Spika, ni alau kwanza nikataze mtu. Nataka kukataza Gaucho. Kitu ya kwanza, Gaucho amekuwa na ukumbavu mkubwa sana. Wewe Gaucho, kama unafuata Raila Odinga, kwenda fuata Raila, wachana na Morara akae. Kazi ambayo Morara anafanya ni kazi ambayo inafaa. Morara hajakuitisha hata shilingi, my friend, na hata hatutaki pesa yako wewe Gaucho. Mimi nilituma 200 kwa hiyo Morara, najua ile kazi anafanya. Wacha kwanza nipeane hii message tafadhali.
Order, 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 order. Order, order. Deno. Mimi nilikuwa nafikiria Gaucho unaongelea mambo ya bunge.
Ni kupeana tu.
But sasa kuleta hapa mambo ya Gaucho na Morara. No, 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 no. Hatuta leta kama debate, mu debate.
Sawa, nimeachana naye.
Mimi nilikuwa nafikiria ameongelea mbaya mambo ya bunge.
Sawa, nimeachana naye. Lakini Gaucho ashapata message. Hatutaki ukumbavu kwa Morara. Ukumbavu hatutaki kwa Morara. Mimi nataka kusema namna hii. IG Masengeli, wewe sio mkubwa kuliko sheria hii Kenya. You have to follow the rule of law in this country. Mimi ninajua nafuata maamuzi ya William Ruto. I know that. Rais William Ruto ndiye ameambia Masengeli asiende kotini. Na mimi wacha niwaambie Wakenya, kama hatutakuwa makini, hii nchi yetu ya Kenya itakuwa kama Uganda, where you don't follow any law. Yaani hata saa hii, mimi saa hii nikishikwa hapa nitahangaishwa, kwani sheria imetengenezewa maskini tu, alafu ati Masengeli haezi, na hata mtu tu hata kwanza hata hajakuwa confirmed. Mtu tu ako hapa anashikilia na anakuwa kichwa ngumu huyu mtu, na akiwa je confirmed, akiwa je confirmed, si mtu anaweza kutuua sisi wote. Watoto wa wenyewe kwenda kotini tu kuelezea mahali watoto wa wenyewe wako, kwani inakuchukua gharama gani? And you are not paying. You have to follow the rule of law. Hatutakubali hiyo ukumbavu hii Kenya. Mimi nataka kuambia rais, wewe usiturudishe huko huko zamani, huko enzi za Moi, ati watu wafuati sheria, ati watu wanapotea vile na ifai watoto wa watu. Rais mwenyewe akikuja kwa media anasema ati hakuna Mkenya atapotea, hakuna Wakenya watachinjwa tena na kuwekwa mahali, na saa hizi wanachinjwa. Bwana Rais, wacha hizo bwana, hakuna siku utakuwa mkweli. Ai, kwani mimi nashindwa na Ruto, my friend? Ruto kwani alizaliwa tu na uongo ama alizaliwa ile siku ilikuwa ya uongo? Sasa karibi hiyo siku. Ai bwana, wacha bwana Masengeli, mimi nakwambia uende kotini, na mimi nataka kuomba Martha Koome, wewe ndio president wa koti, ambia wale majaji wote wasisikize kesi yoyote, wagome mpaka Masengeli aende kotini. Yeye sio mkubwa kuliko sheria hii Kenya. Hata Rais William Ruto hayuko mkubwa kuliko sheria, lazima afuate sheria. Kwani Masengeli ni nani? Bwana, usitule, hata kama ni Mluya mwenzangu, kekuboloche mkoti. Saa hii watu wameanza kusema eti Masengeli ni mtoto wetu, ati ni Mluya. Busili bwobweza kucha kukhola ta. Wowe efwe niye sokhwakhaile ta, lakini efwe sokhwamurumirakho akhaye khucha mukoti adisope kodota tawe, sakhwenya busilu bwo ta. Mimi kitu ingine nataka kusema ni hii, sisi kama Wakenya lazima tuungane. Hii vita ukiona Masengeli haendi kotini, mimi ninawaambia tusipoungana tukakuwa kitu kimoja 2027 tukatoa watu kwenye uongozi, mimi ninawaambia 2027 Ruto akipita na anajua ni tamu yake ya mwisho, atatuchinja sisi wote. Mimi nawaambia ukweli, na wale Wakenya wenye wanasikia wasikie, kama wanajua kila mtu achukue kura hiyo siku, na vijana kuanzia miaka 35 kwenda chini. Adui yetu ni mtu mmoja tu, adui yetu ni njaa, umaskini. Wamesema hatuendi shule, wameongeza fee. Sasa na Ruto, adui wa nne ni Ruto. Tafadhali tuchukue kura tutoe hao watu. Plus Raila Odinga, juu mimi ninajua Raila ataanguka AU. Hiyo nani niko sure. Hiyo niko sure 100%. Na atakuja tena ataweka mkutano hapa Jacaranda, aambie vijana, oe, Nimekuja. Haya. Akisema tu haya, mumwambie aende Bondo, Mama Aida amengoja yeye. Hatutaki mchezo. Kwani mimi si nilikuwa mfuasi yake mpaka sijaishikwa kutoka nizaliwe. Sijaenda rumande kutoka nizaliwe. Raila alifanya nikakanyaga huko. So sikuje kuniambia. Mimi nataka kuambia tu kwa vijana. Vijana, peana hii message. Wale vijana wa university, wale wanaandamana kuhusu ati fee, hawataki fee iongezeke. Hao vijana wachukue kura, wasiandamane hapa bure. Hatutaki ukumbavu wa watoto wa university hawa. Hawa watoto ndio wapigangi kura kwanza. Hawa watoto wa university ndio mang'ombe ya mwisho. Nao ndio kazi yao ni kuandamana. Ati oh fee, wakiwa na rais hapa anasema atulikwanga mzuri, kumbavu nyinyi. Mchukue kura 2027. Hatutaki hao watoto wa university ndio huwa wanatuangusha. Mchukue kura, hatutaki ya tena hao watu hawa majambazi tena waingie kwa hizo uongozi hizo, hatutaki tena. Na Wakenya tukue kitu kimoja. Ukabila ndio tumesema hatutaki. Kabila yetu ikuwe Kenya. Na hii kama tutaacha ukabila, mimi nawaambia corruption itaisha. Na mimi nataka kuambia Morara, endelea hivyo hivyo. Pesa tutakupea. Wavunje gari yako bado pesa tutakupea. Raila Odinga, William Ruto, Kalonzo Musyoka, Jimmy Wanjigi, wote ni takataka, waende nyumbani. Hao watu hawa ndio wametumaliza sisi kama Wakenya. Kwani unafikiria Jimmy Wanjigi anakimbia kimbia hapa akifanya hivyo, unafikiria ni anatafuta? Anatafuta vile atatuibia pia yeye. Kalonzo anatafuta vile anatapata mwanya atuibie vile Ruto anatuibia. Hatutakubali hiyo maneno. Asanteni.